Jinsi ambavyo hali inaendelea sasa hivi kwa upande wa Wema Sepetu pamoja na Whozu, ni dhahiri kabisa kwamba lolote baya linaweza likatokea. Hii inakuja baada ya taarifa kuweza kusambaa kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kati ya Whozu na Wema Sepetu kuwa mbali na lile ambalo limeweza kuzungumzwa. Sasa kuna video clip ya ushahidi hapa mimi nitakuwekea, lakini baada ya kuwa umesikiliza hiyo video hapa, kuna ushahidi ambao nitakuwekea pia ambao umeonyesha kuwa kuna wasiwasi mkubwa sana kwenye tukio hili ambalo inasemekana limetokea kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Kwa hiyo ukishasikiliza hiki ambacho nakuwekea hapa, make sure unasubiri nikwambie huu wasiwasi kidogo hata mwenyewe unaweza kukutia wasiwasi vile vile. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Hakikisha tu umebonyeza neno subscribe hapo chini ili usiweze kukosa video zijazo, kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi. Sasa msikilize Maimartha kwenye hiki ambacho alikizungumza, alafu mimi nakuja kukupa lile tukio moja ambalo bila shaka linaleta wasiwasi kwa pande zote mbili.
Hivi mnafahamu kinachoendelea juu ya Wema na Whozu? Jamani, wameachana. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi tu, lakini ninavyowaambia kuna masiku ya kutosha yamepita, hakuna mtu anayejua hali ya mwenzake, hakuna mtu aliyeuona uso wa mwenzake, wala Whozu hajamtia machoni Baby Oli. Inasemekana Whozu hana la kumjibu mtoto wake Lola kwa sababu hajui Oli anaendeleaje, hayupo karibu na Oli, na Oli ndio anauliziwa na dada yake. Whozu na Wema hawana mahusiano mazuri, amebaki kuweka emoji ya machozi, emoji ya love love na kumshukuru Mungu.
So ukiachana na hicho ambacho ameweza kuzungumza Maimartha, kuna hili jambo moja ambalo mimi nataka kukuweka aware uweze kufahamu juu ya hili sakata la Whozu pamoja na Wema Sepetu. Inatia wasiwasi sana baada ya hii taarifa ambayo imeweza kusambaa. Sasa moja ya kitu ambacho natakiwa kufahamu hapa ni kwamba hii taarifa kaisema Maimartha, lakini siri kubwa nyuma ya pazia ni kwamba Whozu ameiona ile posti ambayo Maimartha aliposti na akalaiki kabisa. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa hivi wasanii wanavyoona kwamba kama vile watu hawampi attention kubwa, wamekuwa wakitengeneza kiki na kuwalipa ma celebrity wengine hawa waombea wa udaku ili waweze kuwatengenezea story hata kama mbaya, lakini lengo na nia ni kuendelea kutrend pamoja na kuendelea kubaki kwenye headlines. So kwenye hili la ambalo amelizungumza Maimartha, huenda likawa na ukweli. Kama hawajatengeneza kiki, basi situation ipo kama hivyo, lakini na wasiwasi pia kwamba huenda ikawa ni kiki ambayo wamejaribu kumlipa Maimartha atengeneze uongo ili mwisho wa siku watu waweze kuzidisha attention kwao, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu design kama walishakuwa wamewapotezea Wema na Whozu na vitu kama hivyo, so inaweza kuwa ni attention ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo kuwa makini, inawezekana hii taarifa haina ukweli wowote, ila mimi nimekusogezea kama ilivyo, in case ikao namna yoyote ile pale, basi usije kaonekana kama mimi ni muongo, nimekudanganya na vitu kama hivyo. Lakini turudi kwenye uhalisia kwamba vipi kama ikaonekana hili sakata linaonekana kwamba ni la ukweli zaidi. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na penzi la Whozu na Wema katika kipindi ambacho Whozu ameonekana kuleta baraka kwa Wema alafu ndio kweli waachane? Una lipi la kuzungumza? Comment section inahusika kwa ajili yako hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.